Ukija kwenye hii ripoti ambayo imetoka juzi ambao mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Mr. Charles Kichere alikuwa anaiwasilisha. Binafsi nafikiri sasa umefika wakati kwa viongozi wote na wasimamizi wote wa mashirika ya umma kujitathmini, kwa sababu kwa ripoti ya juzi ukisikia zaidi ya taasisi 22, 22 state owned enterprises zimerekodi financial losses kwenye last year. Kwa nafikiri ni wakati sasa wa kujitathmini na kuona ni kwa namna gani wanaboresha utendaji wao ili hizi losses ziondoke na zisiwepo kabisa, kwa sababu impact yake, mimi kama mwenyekiti wa vijana wa CCM, ni kwamba zinaleta chuki dhidi ya serikali, hususan kwa wananchi na hususan kwa vijana. Umeona, wakisikia kwamba taasisi zimepata hasara, wanaona kabisa kwamba kuna uzembe ambao unafanyika. Kwa watu wanaanza kuichukia serikali, watu wanaanza kumchukia Mheshimiwa Rais, wakati ni uzembe wa watu fulani fulani. Kwa nafikiri sasa umefika wakati wa viongozi wa hizi taasisi za umma kujitathmini, kujipima na kujifanyia more evaluation. Je, wanachokifanya kinaendana na matakwa ya Watanzania? Wanachokifanya kinaendana na malengo ya Watanzania? Wanachokifanya Watanzania wanakipokea vipi? Ili CCM iendelee kuwa madarakani, ni lazima wananchi wawe satisfied na namna ambavyo serikali inafanya kazi. Sasa huu uzembe wa watu wachache ambao unachafua taswira ya serikali, unachafua taswira ya Chama cha Mapinduzi, unachafua taswira ya Mheshimiwa Rais, sisi kama umoja wa vijana tuwezi kuliunga mkono. Nafikiri kama umefuatilia vizuri ripoti ya msemaji ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, amezungumza kuhusu ATCL kwenye financial year ambayo imepita. Wamerekodi loss almost up, tangu shirika limefufuliwa tena, wamerekodi losses up to over 700 billion. Umeona? Na moja ya changamoto kubwa ambayo ameizungumzia ni kwamba kuna hii issue ya inefficiency katika utendaji kazi, lakini vile vile cost, sababu ukisoma ripoti yake mwaka wa fedha uliopita 24/25 kuna cost ambayo imeongezeka ya over 134 billion. Umeshaona kitu ambacho kinaenda ku outperform revenue. Kwa maana kama revenue ni ndogo and then costs zinaongezeka, maanake by any means lazima hii taasisi record nini, record losses. Kwa nafikiri ni wakati sasa wa wasimamizi wa shirika hili, bodi ya wakurugenzi na watu wengine ambao wanahusika waweze kuliangalia ni kwa namna gani wanakwenda kuboresha performance yao. Kwa sababu leo ukizungumzia ATCL tangu imefufuliwa, ndege nyingi mpya zimenunuliwa na serikali, lakini vile vile unaweza ukaona kwa jicho tu la mbali kuna kitu alikizungumza mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kinaitwa loading factor, passenger loading factor. Sasa passenger loading factor yetu alisema iko 55%, lakini kwenye airline industry, airline business, acceptable range ambayo at least inaonekana kwamba it can make profit to a company ni up to 80 to 85. Umeona? Kwa hiyo ukichukua sisi passenger loading factor yetu ya 55 kwenda mpaka ifike 80, maana we are below kwa up to 25 up to 30, umeshaona percentage. Kwa hiyo I think and I feel like kwamba kuna maboresho yanatakiwa yafanyike, lakini vile vile nafikiri umefika wakati sasa kuangalia namna hili shirika linavyoendeshwa. Umeona? Kwa sababu kuna kitu mkaguzi mkuu wa serikali akizungumza pia kwamba shirika letu ndege zake nyingi wanakodisha. ATCL hawamiliki ndege. Labda kwa Watanzania ambao wafahamu, ATCL hawamiliki ndege yoyote. Kuna kitu kinaitwa TGFA, Tanzania Government Flight Agency. Hawa ndio wanaonunua ndege na hawa ndio wanamiliki hizi ndege. Kwa hiyo ATCL hizi ndege anakodisha, umeona. Kwa hiyo nafikiri inabidi tuangalie mode of operation ambayo tunaitumia na mashirika mengine ya Afrika ambayo kidogo tunahisi yanafanya vizuri, japo yenyewe changamoto zao kama KQ. Umeona? Mfano KQ wao Kenya Airways ukiangalia wao mode of operation yao wanatumia PPP, public private partnership. Umeshaona. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza hao hata kwa Ethiopia Airways ambao wanafanya vizuri vile vile, kwa sababu kwa mfano ukifuatilia ripoti ya Ethiopia Airways inaonekana for the last year financial year kwenye walirekodi profit up to 7.6 billion USD, umeona, ambao ni increment 8% to the previous year kwenye operation zao. Kwa hiyo I feel like kumefika wakati sana sisi kufanya benchmarking kwa mashirika mengine. South Africa Airways na wenyewe wanafanya vizuri, Mauritius Airline wanafanya vizuri, ili tuweze kuona kwa namna gani shirika letu lika perform na likatengeneza faida.